Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize pamoja na timu ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club, ambapo kuna mambo mengi sana yamejitokeza bwana. Baada ya kutoka katika kombe la shirikisho ni kwamba Yanga bwana sasa hivi wanajipanga kwa ajili ya kukipiga siku kadhaa zinazokuja hapo dhidi ya watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club, ambapo hii itakuja ni kuwa mechi moja kati ya mechi kubwa sana ukizingatia kwamba Yanga ana hasira za kutwangwa na Al Hilal, na huku Simba akiwa bado yeye anajitamba kwa kufanya vizuri katika kombe la shirikisho Afrika. So ni kitu ambacho kiukweli inaonyesha kabisa kwamba mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Lakini ukiachana na hizo zote, kitu ambacho kimehappen bwana, kuna picha na video ambazo zimesambaa sana mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko dimbani akiwa amevaa jezi za Yanga akifanya mazoezi na timu ya Yanga. Na kitu ambacho tunafahamu kabisa ni kwamba kwanza Harmonize alikuwa ana ndoto za kuja kuwa mchezaji mpira. Ndoto yake kubwa sana, hata kama alivyoimba katika Never Give Up kwamba ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mcheza bori, lakini kutokea anavyotoka Chitohori, lakini alivyoingia town zikahamia kwenye mziki. So Harmonize anapenda sana kucheza mpira, na kitu ambacho tumekinoti ni kwamba pia yeye na baba yake mzazi mzee Abdul Kahali wote ni mashabiki wa timu ya Yanga, na tumeona hata Harmonize mwenyewe amekuwa akiwasupport Yanga kwa muda mrefu sana. Ukiachana tu na mechi ya juzi hapa, lakini tulimuona pia Harmonize akiwa yupo kule tulimuona pia Harmonize akiwa hata katika siku ya wananchi alishawahi kuperform na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around kama unavyoona ni kwamba amekuwa yuko karibu sana na timu ya Yanga mpaka amefanya nao mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Na kitu ambacho tumekinoti ni kwamba katika mazoezi bwana Morrison hakuwepo katika mazoezi, yeye alikuwa amevaa nguo za kiraia. Na pia tumepita katika page ya Bernard Morrison, imeonekana kwamba amefuta ile signature kwamba yuko chini ya klabu ya Yanga, kitu ambacho kimeanza kuleta rasharasha au tetesi za kwamba amejitoa katika klabu hiyo. Bwana, watu wamekuwa wakijiuliza huko kwamba imekuwaje Morrison amefuta kwamba yuko chini ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Kwa mfano ukitazama peji ya Mayele utakuta pale ameandika kabisa kwamba International DRC professional player under Yanga Sports Club, bwana. Lakini kwa upande wa ukimcheka hata Faisal Toto pia the same thing applies, ni kwamba wote wameandika hivyo kwamba wako chini ya klabu ya Yanga, na hiyo ni utambulisho bora kabisa, ni utambulisho ambao unaonyesha kabisa kwamba mchezaji fulani tunakuwa tunafahamu kabisa kwamba huyu mchezaji yuko chini ya Yanga, mchezaji huyu yuko chini ya timu hii na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison BM3 ni kwamba yeye bwana, mambo yamekuwa ni tofauti kabisa tokea mechi. Baada ya ile mechi ni kwamba Bernard Morrison bwana ametoa utambulisho kwamba yuko chini ya kwamba ile Yanga pale katika bio yake ya Instagram page ni kwamba ameitoa, ameacha linki fulani hivi ya YouTube, kitu ambacho watu wengi sana kimetuacha hoi kwamba imekuwaje bwana Morrison amefanya vitu kama hivi. Na mara ya mwisho kabisa kuposti ni Oktoba 9, aliposti akiwa anakipiga dhidi ya timu ya Al Hilal na vitu vingine kama hivyo, lakini hatujajua kwamba what's going on, what's happening kuhusiana na Bernard Morrison bwana, kama vile amekuwa yuko kimya sana au ametoa ile bio pale kwamba imekuwaje Bernard Morrison ametoa bio kwamba yuko chini ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini it is what it is, hatujajua sababu ni nini. Lakini kwa upande wa Harmonize tumemwona akiwa anapiga mazoezi na timu ya Yanga kuelekea katika mechi yao ambayo inakuja hivi karibuni, na amekuwa akiwatakia kila la heri. The same thing applies kama katika timu ya Al Hilal kule walivyoenda kule Somalia. Harmonize alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao waliwatakia timu yake ya Yanga kila la heri, na kuna picha nyingi sana tumeziona mwanamuziki Harmonize akiwa na hizi picha nazo pia zimesambaa sana mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kuhusiana na hilo swala kwamba mwanamuziki Harmonize akiwa na mchezaji wa Yanga, akiwa na wachezaji wa Yanga kushiriki sehemu ya mazoezi ya timu hiyo inayojiandaa na mchezo wake dhidi ya Simba Sports Club. Bwana Kariakoo Derby ambayo itafanyika Oktoba 23, na tumemwona of course Harmonize akiwa yuko dimbani. Na moja kati ya picha ambazo Harmonize amezipost katika Insta story yake ameandika kabisa dhahiri shahiri kwamba I'm a football lover.
Yani yeye ni mpenzi wa mpira wa miguu. I was so happy training with my favorite club, number one club in my country, Yanga Sports Club. Akiwa anamaanisha kwamba amejisikia furaha sana kufanya mazoezi na timu ambayo anaipenda na timu na klabu namba moja kabisa nchini Tanzania ambayo ni Yanga Sports Club. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kuhusiana na hilo. Amesema kwamba kuelekea dabi ya kushiriki ya kuelekea dabi, shabiki wa timu ya Yanga Harmonize ameitakia timu yake mchezo mwema. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni kuhusiana na hilo, na wameonekana wakiwa na furaha sana pia. Wamepiga picha za pamoja, wamezungumza mambo mengi sana mawili matatu kuhusiana na hii issue. So all in all ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Harmonize kweli ni mkereketwa, ni shabiki wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Ngoja tucheki hapa maoni kuhusiana na hili swala la kuonekana Harmonize kuonekana na wachezaji wa timu hiyo ya Yanga, watu wamelizungumziaje? Kuna mtu hapa huyu hapa anaitwa Questa TZ amesema kwamba bwana, mara mwamba tarehe 23 anachukua namba. Yani amesema kwamba inawezekana kwamba Harmonize akacheza katika mechi ya tarehe 23. Sidhani kama amesajiliwa au vipi, lakini amesema kwamba inaweza ikatokea tu kama surprise tarehe 23 katika mechi ya Yanga na Simba Harmonize akaingia dimbani. Okay? Kuna mtu hapa anaitwa Kichujio anasema kwamba bwana, nilikuwa sijasoma vizuri maana nami nilitaka nikwambie kitu lakini kwa bahati mbaya sikuelewa. Okay? Mtu mwingine amesema kwamba kiukweli utakosa bando. Kwa mtu amesema kwamba acheni kwenda na matokeo nyie, mpira uko hivyo. Mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Yanga nadhani atafungwa siku hiyo. Kuna mtu anaitwa Kani 6 ameandika kwamba bwana, tukifunga Yanga. Okay. Okay, ngoja tuishie hapo maana maneno mengine sio mazuri sana hapa, maana wa mashabiki wa Yanga na Simba bwana hawakawiagi kutupiana maneno meusi. Okay, kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli Konde yupo na baadhi ya mastaa wa Jangwani yametimia. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo ndo jeshi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli ustaa uko wapi? Kuna mtu mwingine amesema kiukweli hapo anajikosha. Kuna jamaa mwingine amesema Yanga ikishinda Konde ataniudhi sana. Konde mfupi kama nyundo. Hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni, lakini it is what it is. Hatujajua kwamba kweli Bernard Morrison amejitoa katika klabu ya Yanga kwa sababu ametoa jina la Yanga signed under Young Africans Sports Club katika bio yake, lakini pia vile vile Harmonize bwana tumemwona akijumuika katika mazoezi dhidi ya Yanga. Hatujajua ni nini kinaendelea au tu alienda kwa ajili tu ya ku have fun, kuwasupport timu yake hiyo ya Yanga na vitu vingine kama hivyo, hatujajua, lakini all in all ni kwamba tunasubiria tu matokeo ya tarehe 23 kati ya Yanga na kati ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club dhidi ya Simba. Tuone nini kitatokea. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi nani atashinda kati ya Yanga na Simba siku ya tarehe 23? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.